Kuna bwana mmoja alitangaza nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu, na kama sikosei alitangazia hotelini, pamoja na kwamba yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Kwa ili kusiwe na sintofahamu isiyokuwa ya lazima, tumeona ni vyema tuje tufanyie hii shughuli hapa. Swali la pili, John Marwa amesema mapungufu mengi ambayo nimeyazungumza yalikuwepo kwa muda mrefu na yamelalamikiwa kwa muda mrefu, lakini miaka yote mimi nimeyatetea. Ametaja wakati wa marehemu Chacha Wangwe kama sikosei, wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo. Ndugu zangu, kama mtakumbuka vyema, Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, Zitto alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi katika chama. Tuliwafukuza kwa sababu waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi ya uongozi. Nimewazungumza hapa juu ya misingi ya katiba yetu. Katiba yetu inatoa uhuru kugombea, kutangaza kwamba unagombea uongozi. Katiba yetu hairuhusu kukaa gizani au vichochoroni au mahali pengine na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi. Ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo. Na Mheshimiwa Chacha Wangwe, wengi msiomfahamu, alikuwa rafiki yangu, mimi ndo nilimtoa gerezani 2004. Na yeye alifanya utaratibu huo huo, basically kupanga njama za mapinduzi. Tuna historia ya kubadilisha uongozi kwa kutumia uchaguzi. Hakuna sababu kwa wanachama kupanga njama za kufanya mapinduzi. Sasa maamuzi kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimeyasema kwa katika miaka yote ambayo nimekuwa kwenye kamati kuu, na nimekuwa kwenye kamati kuu miaka 20. Nilianza kama mkurugenzi wa sheria. Nilipoingia Chadema niliingia kwenye kamati kuu straight kama mjumbe wa secretariat, na sijatoka mpaka leo. Kwa nafahamu matukio yote ya chama hiki ya takriban miaka 20 iliyopita, na mengi nimekuwa mshiriki wake. Sasa kwenye chama cha siasa inapotokea kuna jambo linalohitaji maamuzi, na yamekuwa mengi, na yamekuwa mengi. Ikitokea jambo limeamuliwa kwenye chama, mmelifanyia uamuzi, limekubalika, ule ni uamuzi wa kwenu. Na maamuzi ambayo unasema nimeyatetea ni kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya chama. Sawa sawa.
La tatu amesema umekuwa makamu mwenyekiti, kiongozi mwandamizi kwa miaka mingi na sasa hivi ni namba 2. Unalizungumziaje hili? Ni kweli nimekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5 iliyopita, na kama nilivyosema nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 20. Hii miaka 20 imenipa fursa ya kutosha ya kufahamu wapi panavuja, wapi panahitaji marekebisho, wapi panahitaji maboresho. Sawa sawa. Sisi wote ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu, tukifanya makosa, tukifanya maamuzi ambayo pengine baadaye yanagundulika kuwa hayakuwa sahihi, hayo maamuzi hayajaandikwa kwenye mawe kama zile sheria za Musa kwenye Biblia. Ni maamuzi yanayoweza kurekebishwa, na ni busara katika uongozi wa chama na uongozi wa taasisi kuangalia nyuma, hivi tumepatia yepi na tumekosea yepi, ili ambayo tumeyakosea tuyarekebishe. Na nachokisema ni hicho kwamba kwa yale ambayo nimeyaona katika kipindi hiki yenye kuhitaji marekebisho ni haya ambayo nimeyazungumza. Swali la nne linahusu ukomo wa madaraka. Ukomo wa madaraka ulikuwepo katika miaka ya mwanzo ya chama chetu, kwa pengine kwa wanachama wageni wasiofahamu historia ya chama. Hivyo vifungu vya ukomo wa madaraka viliondolewa mwaka 2006. Hii katiba yetu ya chama hii ni ya mwaka 2006. Tulitunga katiba mpya kabisa. Sasa kwa nini ukomo wa madaraka uliondolewa? Mimi nilipoenda kujenga chama Singida Mashariki, nafikiri nilikuwa mwanachama pekee wa Chadema wa wilaya. Kulikuwa hakuna viongozi, kulikuwa hakuna wanachama, kulikuwa hakuna. Fikiria tu kwenye mazingira ambayo mko watatu wanne mnagawana cheo. Wewe bwana, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mweka hazina. Katika mazingira hayo ambayo hakuna wanachama wa kutosha, hakuna viongozi, nafasi nyingi ziko wazi, ukiwa na ukomo wa madaraka utakuwa na chama. Katiba ilikuwa inasema ukomo ni vipindi viwili vya uongozi. Kumpata mwenyekiti wa wilaya shida, halafu umemwekea, akipatikana huyo unamwambia baada ya miaka 10 kabla hatujapata mwingine uwe umeondoka. Kuna chama hapo? Kwa hiyo busara ya mwaka 2006 ikatuambia kwamba lazima tuondoe hivi vifungu, vinazuia chama kukua. Sasa 2006 ilikuwa ni miaka 18 iliyopita. Waliozaliwa 2006 mwaka huu wamepiga kura za vijiji au mitaa, na mwaka ujao watapiga kura uchaguzi mkuu kama utakuwepo. Chama Kimekuwa sana, chama kimekuwa sana. Hakuna nafasi leo inayotolewa kwenye kisahani kama ilivyokuwa zamani. Leo ushindani ni mkali, unatisha. Mambo yanayofanyika kwenye chaguzi zetu yanatisha. Sasa katika mazingira hayo ya chama kukua, ya watu wengi kutaka uongozi, ukiendelea kuweka vipindi vya kutumikia havina mwisho, unatengeneza mazingira ya uongozi wa maisha, ya uongozi wa maisha. Unatengeneza mazingira ya watu kung'ang'ania madaraka, pamoja na matatizo yote yanayokuja kutokana na watu kung'ang'ania madaraka. Ndio maana nimependekeza kwamba katika mazingira ya sasa tulionayo ni muhimu tukarudisha ukomo wa madaraka. Huu ukomo utamhusu kila kiongozi, sio mimi tu. Kama nikichaguliwa mwenyekiti, manake na mimi utanihusu. Na yeyote atakayekuja baadaye atajua kwamba ana miaka 10 au mingapi itakavyoamuliwa ya kutumikia. Kusiwa na hii open-ended system ambayo hakuna possibility ya mtu kuondoka kama hataki kuondoka. Na nimesema vile vile, ndugu zangu, chama kinahitaji mawazo mapya. Hawa wazee walioanzisha hiki chama waliliona hili. Mzee Mtei mwaka 95 alikuwa ametumikia miaka 3 tu, hakuwa amemaliza hata hiyo temu yake ya miaka 5. Ana miaka 63. Akasema inabidi tutengeneze utaratibu wa kupata viongozi wapya, wa kupata damu changa aliyoiita kwenye kitabu chake. Na nafikiri hilo ni jambo jema. Kwa ni wakati, hili wazo ni wakati wake umefika. Na sio kwenye uongozi wa chama tu. Nimesema kwenye ubunge na udiwani wa viti maalum. Fikiria ni kina mama wangapi ambao wangependa kupata fursa ya kuwa wabunge au madiwani. Bila ukomo wa madaraka, ubunge na udiwani utakuwa wa watu wachache sana. Na hilo halikuwa lengo la kuweka utaratibu wa viti maalum. Ili wengi zaidi wapate fursa hizo, inabidi tuweke ukomo wa madaraka. Ukitumikia miaka 5, utakuwa hujapata uzoefu wa kuzungumza bungeni. Unapata uzoefu, unapata na mtaji. Kama bado unapenda ubunge, kapambane jimboni ili wengine nao wapate uzoefu na manufaa yanayokwendana na uzoefu huo, au sio? Si hivyo? Kwa nini uwe wa watu wachache tu? Kwa nini nyie wengine mfanye kazi tu, lakini apofika kwenye mavuno wanaovuna ni wachache? Hii ni sawa sawa. Kuhusu masuala yanayohusu mfumo wetu wa uchaguzi, John ameuliza swali muhimu sana. Tunapataje nguvu ya kunyoosha vidole vya lawama kwa watawala wa nchi hii na matendo yao maovu kama na sisi tunayafanya? Wakristo sisi, mimi Mkristo, Wakristo kuna mahali pameandikwa, toa kwanza boriti kwenye jicho lako ili uone kibanzi Kwenye jicho la mwenzako. Tunahitaji chaguzi safi ndani ya chama. Period. Tunahitaji chaguzi huru na za haki. Katiba yetu ndivyo inavyosema. Viongozi wa katiba ya chama, viongozi wapatikane kwenye chaguzi zilizo huru na za haki. Lazima tupiganie uhuru na uhaki wa chaguzi zetu. Hatuna mbadala. Tusipofanya hivyo, tukidhulumiana sisi wenyewe kwenye chaguzi zetu, tutadhulumiwa vibaya sana na CCM kwenye chaguzi hizo. Kwa hiyo lazima ili tupate hiyo moral authority ya kusimama na kusema tunataka tume huru. Ndio maana nimependekeza tume huru kwenye chaguzi za chama. Na inawezekana, inawezekana. Kwani hatuna wanachama ambao wako tayari wasigombee lakini wawe wajumbe wa tume huru ya uchaguzi ya chama? Wako wengi tu. Kwani hatuna watu wenye uadilifu wa kutosha kufanya mambo haya? Kitu ambacho hakipo ni nini? Ni utaratibu huo. Tunahitaji tuutengeneze. Utakuwa ni utaratibu wa chama, yes, lakini lazima usimamiwe na watu ambao hawana maslahi ya kiuchaguzi kwa chaguzi zinazoendelea. Maslahi yanaharibu, yamevuruga sana chaguzi zetu. Nitakuwa nasema kitu cha ajabu. Kwa lazima tutengeneze utaratibu huru ili tuweze kusema tunataka tume huru, kwa sababu na sisi tunajua uhuru wa uchaguzi ukoje. Lazima hiki chama ili kiweze kupambana na huu mfumo wa hovyo huu, lazima tusiwe na mawaa. Lazima tusiwe na mawaa. Tukiwa na mawaa tutakosa nguvu ya kusimama mbele za wananchi. Tutaambiwa ha, yani na nyie mnalalamika, mnaengua watu kihuni kama mnavyoenguliwa kihuni. Sawa sawa. Kwa lazima tuwe na mfumo huru wa uchaguzi. Hatuna njia nyingine kama tunataka kushinda hii vita iliyoko mbeleni. Kuhusiana na masuala ya fedha, Lissu hana uwezo wa kutafuta. Kama ningekuwa na fedha, ningekuwa na mamilioni. Ni za kwenu, ni za chama, si za kwangu. Kuna mwanachama yeyote nchi hii kwenye chama chetu anayelipwa mshahara na mwenyekiti wetu wa chama?
Hakuna.
Hata posho tu yupo?
Hayupo.
Kwa kama mtu ana hela zake ni za kwake, sawa sawa, si za kwake. Uzuri wa kuwa kwenye chama miaka mingi, vile vile unajua mengi sana. Na unajua mengi tu. Hii habari ya pesa, Huwa tunaambiwa tutaletewa hela wakati wa uchaguzi. Tunaletewa hela na wenye nini? Na matajiri wakati wa uchaguzi. Mimi uchaguzi wa 2005 nilikuwepo, nilikuwa mwanachama mwaka mmoja. 2010 niligombea nikashinda. 2015 niligombea nikashinda. 2020 nilikuwa mgombea. Hizi hela ambazo huwa tunaimbiwa za mimi sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Nazisikia sana kwenye chama. Muulizeni mtu yeyote ambaye amekuwa mkurugenzi wa fedha wa chama chetu. Hivi tumewahi kuletewa fedha bilioni ngapi na matajiri wetu? Tumewahi kuletewa ngapi? Mimi sijawahi kuziona. Tumekuwa tunakopeshwa kopeshwa pesa miaka ya nyuma. Tunakopeshwa kopeshwa na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa. Anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi wa 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa. Tulimlipa. Navyofahamu mie, na mimi nilikuwa wa kwanza lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo ni zangu, sio za chama. Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama. Ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama. Na inawezekana, inawezekana. Inawezekana, proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo. Mimi sijatoa senti 10 yangu, sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Pendekezo langu ni kwamba Utaratibu huo hauko sawa sawa, hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, tuna mwenye nayo. Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni, tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanye operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama, tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo, ukweli ndio huo. Chama hakina pesa za operesheni, ila mwenyekiti na makamu wake wanazo, wanazopata kutoka kwa watu wanaokipenda chama. Tunahitaji seriously kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa ambao ni sustainable wa kutafuta pesa za chama. Watu wema wakiwepo hewala, wasipokuwepo hewala vile vile. Sawa sawa. Swali la Restituta James anasema katika uchaguzi huu kuna kushindwa na kuna kushinda. Itakuwaje ukishindwa? Si ndio swali lako mama? Ni iko hivi. Leo hapa nilipo sio mwenyekiti, au sio? Nikishindwa manake nitakuwa sijawa mwenyekiti. Nitaacha kuwa Tundu Lissu kwa sababu sijawa mwenyekiti? Kuna kipindi sikuwa makamu mwenyekiti, au sio? Huu makamu mwenyekiti nimeupata niko hospitali actually. Wala sikuwepo hapa. Nimeupata nikiwa hospitali. Kabla sijaupata kulikuwa na shida kubwa kiasi gani? Kwa sababu tu sijawa makamu mwenyekiti. Si maisha yalikuwa yanaendelea. Mimi ni mwana mageuzi. Maisha yangu yote nimekuwa kwenye mageuzi. Na nitaendelea kuwa kwenye mageuzi. Sawa sawa. Kuwa kwenye mageuzi, nilianza bila cheo, ninaweza kuendelea bila cheo. Na nafikiri ni bahati nzuri. Bahati nzuri yangu, nina mdomo mkubwa sana. Na huu mdomo najua kuutumia sawa sawa. Kwa hiyo